Hey, mambo vipi? Bila shaka uko vizuri kabisa. Karibu sana kwenye mahojiano haya mahususi ambayo kiukweli ni naamini kwamba utajifunza mengi sana kutoka kwa dada yangu hapa ambaye ni champion, mpambanaji, hustler, msomi na vitu vingi sana. Anaitwa Mercy Nenelwa Kitomari.
Wow.
Patia
Yeah, umepatia sana.
majina ya Kibantu kabisa hayo.
Yep.
Mercy, karibu sana. Of course nakufuatilia kupitia page ya biashara ya Nelwa's Gelato.
Asante.
Mercy ni mtengenezaji wa ice cream maarufu na bingwa kabisa katika sekta hiyo. Kwa hiyo nimeona ni vyema sana tuweze kuifahamu hiyo safari yake, lakini pia kujua alianzaanzaje kwenye hiyo career, biashara, kazi na vitu kama hivyo. Mercy, karibu sana.
Asante sana. Thank you for the compliments.
Mm-hmm. Yes, wakati hatujaanza kurekodi nimegundua kumbe wewe ni mcheshi kweli kweli.
Yeah.
Wewe unanunaga wewe kweli?
No.
Ngumu.
Mm-mm.
Mm.
Yani uwezo wangu wa kununa siwezi, yani nakasirika lakini sinuni kwa sababu natabasamu ingawa ndani kwao nanunaga ndani kwa ndani, kwa nje mpaka unanifahamu ndo ujue nimekasirika.
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Yeah, yes. Aha. Mm. Yes.
Most of the time kwa nimekasirika zaidi ndo ninakuwa na tabasamu zaidi. Yeah.
Ah, ndo kwa hivyo.
Yeah.
I say, sasa ni ngumu kukusoma na kwa nini uko hivyo? Yaani mara nyingi sana hata kwenye picha zako, hata muonekano wako, la tabasamu liko muda wote. Ndivyo ulivyo au how does it happen?
Now that you ask, sijai kufikiria how does it happen. It just happens.
Yeah. Okay.
And I've often said to myself, my smile is my greatest weapon.
Mm-hmm. Okay.
That's all I have.
Yeah.
And that's what I can put out to the world.
Mm-hmm.
Basi ndo nicho nacho.
Yeah.
Yeah.
Sasa kizuri kwa sababu wanasema tabasamu linaambukiza. Mara nyingi sana ukiwa unaongea na mtu ambaye anatabasamu muda wote, mara nyingi lazima nao utajikuta una smile.
Yeah.
Kwa hiyo I can imagine nyumbani au sehemu ya kazi na nini, wanafunzi wako bila shaka unawaambukiza sana hiyo smile.
Na nasaidia. And normally kabla hawajaja wanafunzi, wakija, wakishafika wanafunzi wanasema, we didn't know uko hivi.
Mm. Yeah. Okay.
Before hawajafika wanachukulia kwamba I'm serious, labda nina makidai sana or something, lakini wakifika they're like, we're surprised upo normal, you're so friendly.
Okay.
From there they change their perception of me.
Uh-huh.
Yeah. So I guess you have to keep a smile out there and bring positive energy.
Yeah. Of course.
Uh-huh.
Of course. So Mercy, career yako ama shuleni, chuoni katika level ya juu kabisa, wewe umesoma marketing na una degree ya marketing.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Lakini sasa hivi uko katika biashara ya ice cream. Nataka tujue zaidi kuhusu hiyo, lakini kwanza imekuwaje kutoka marketing na mpaka ukajikuta uko kwenye hii biashara?
Mm-hmm. Well, okay, so kuna scenario mbili.
Mm.
Moja ni kwamba nimetumia marketing knowledge yangu ku market my business.
Yeah.
That's like automatic.
Yeah.
Kwamba you umesoma marketing, market your business. No one else atakufanyia hiyo marketing.
Mm. Yeah.
But nilivyokuwa nasoma, luckily mwalimu yule ambaye alikuwa anatufundisha sana like mambo ya branding sana, yani aliweka msisitizo kwenye values za branding na kujenga brand yako.
Mm. Okay.
So one day baada ya class, watu wakiwa wakitoka darasani, mi narudi for like questions.
Yeah.
Akaniambia, Mercy, I see you, I see, yani nakuona, I see through you, and I know wewe utapata shida kutokuwa creative.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa ukiweza, do your own thing.
Mm.
And he just said it, kila mtu akaenda na 50 zake. Hakuwahi kusema fanya hichi au kile. But mpaka kuja nafanya ice cream, nishakuwaga na idea nyingi sana, nyingi sana. Nyingi, yani nyingi. Nishataka kufanya furniture, nishataka kufanya fashion, nishataka kufanya perfume, nishataka kufanya mboga mboga, nishataka kufanya spices, and then nikataka kufanya chocolate, then nikaja kufanya ice cream, ndo ikafanya ikaleta maana.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Na hizo ulizokuwa unajaribu kufanya ushazifanya ama ilikuwa ni just kufikiria then unaachana nayo?
Mainly nilifikiria furniture nikaachana nayo.
Okay.
Kwa sababu by then nilikuwa nafikiria nikiwa Uingereza.
Aha.
So nilivyofika hapa nikaona it's not gonna work.
Okay.
Alafu chocolate nilijaribu kufanya, ila nikagundua inataka hard work sana. Kuna kusimama kwa muda mrefu. Nilikuwa nataka kutengeneza zile like chocolate zile ambazo zinakuwa just packed kwenye tray hivi, alafu inakuwa tayari imeshawekewa urembo kwa unakula.
Aha.
Kwa hiyo kufanya hiyo kazi process ikaa ndefu, nikasema hii siwezi kufanya, unasimama sana. But nilisema nitafanya nikifika, well, to be honest, nilisema nitafanya nikiwa tajiri. Like, you know that business you do out of a hobby? I'll do it.
Yeah.
I'll still do it.
Okay. Okay.
Yeah. And then ice cream made sense. It was doable. Like the whole concept, when I learned about it, was doable.
Yeah.
So I went with what was doable.
Okay. Sasa.
Yeah.
So umesoma Uingereza.
Yeah.
Kwanzia ni chuo zaidi.
Chuo, yeah. Only chuo.
Okay, lakini maisha sekondari wapi?
Secondary, Moroseki, Form 5 na Form 6.
Okay. Ya, iko wapi?
Morogoro Secondary.
Morogoro.
Yeah.
Umesoma Morogoro.
Yeah.
Okay.
Morogoro Secondary. And then nimesoma Kiraeni. And then nimesoma Enaboishu, Machame kidogo.
Okay.
Primary nimesoma Arusha School.
Aha.
Yeah.
Home ni Arusha ama Moshi?
Well, asilimia kubwa nimekulia Machame.
Aha.
Afu home ni Arusha though, kwa mama.
Oh, okay. Aha.
But then immediately after Machame, mwaka kidogo Arusha, afu ndo tukahamia Dar.
Okay.
Yeah.
So kujifunza ice cream ilikuwa ni Uingereza ama ulipomaliza?
Uingereza.
Aha.
Uingereza.
Ulijifunzaje?
Well, I Googled. It started by, literally, it started from, I saw, niliona, wait, this is how it started.
Kabisa.
My dissertation, if at all ningemaliza masters, nimeanza kufanya process ya kufanya dissertation for masters, ambayo sikumaliza, ilikuwa kufanya research on consumer behavior on ice cream purchase.
Yeah. Okay.
So in that research, I went too deep, nikasema achana na masters, let's do it as a business.
Ah.
Yeah, because by the, unajua, unaenda library, unaenda British Library, unakuta information like 100 years old of information, business research and everything.
Yeah.
And then every information kept saying like it's a business that has never gone through, is it depression or whatever? Like it has never failed.
Kuyumba au kufanyaje?
Yeah, haijai kuyumba.
Haijawahi hiyo biashara.
Yani inakuwa, inakuwa, yeah, inakuwa, inakuwa, inakuwa.
Hii ya ice cream. Okay.
Watu wanaacha kufanya, lakini sio kwamba ina, yani ni biashara ambayo imeingia kwenye soko afu ikapotea.
Okay.
Kwa sababu yani watu wamekuwa creative, watu wanafanya hii biashara ice cream for like miaka 100 years and all. Nikasema, this sounds good.
Yeah.
So then nikaanza nafanya research from a adult's perspective, adults purchasing behavior na involvement, what goes to the thinking of buying ice cream.
Okay.
It's so emotional, and I was reading Freudian theories and everything. Let's forget that part.
Yeah.
So I guess like alignment of things and how God aligns thoughts and processes and everything.
Yeah.
In that process of my dissertation, then I was going to, nilikuwa na my part-time job was a tour guide. At the end of every tour, napeleka wanafunzi kwenda kula ice cream at any outlet. But most of time ilikuwa Convent Garden. Like a place like here, unakuta kuna parlors kama tano. Zote zina foleni mpaka nje. And I went, wait a minute. What is going on here? Why is this not something that goes on in Africa? Because we have summer all year. Then from there, I went home excited. Unajua, ukiwa Tanzania kule mnakaa na Tanzania wenzao.
Yeah.
Nimefika like, oh my God, naenda kuanzisha biashara ya ice cream, naenda kuanzisha biashara ya ice cream, itaenda kwa kila mahali. I was like, okay, calm down, unaanzishaje? Oh, okay. Then Google ice cream classes. It came up Reading University. Kuna ice cream classes, short course for professionals, 2 weeks.
Yeah.
Took my savings, because by then unakusanya hela kwa ajili ya kurudi nayo nyumbani. So took my savings, kaenda kulipia ada ice cream class.
Yeah.
Did my ice cream class.
Online ama physical unaenda?
Physical. Natoka London naenda Reading.
Oh.
Kwa wiki nzima.
Okay.
Asubuhi naenda this is where I get shocked when mtu nikwambia, you come to my class, you pay maybe 300,000 for the class, they complain. I drove from London to Reading 5 days just to learn the ice cream making craft.
Yeah. Yeah. Mm.
Anyways, then I finished. Then nikaanza kuleta ice cream nyumbani.
Uh-huh.
That's when Watanzania wenzangu walikuwa nakaa nao wakaanza kuappreciate kwamba hii kitu inawezekana, kwa sababu hata wale wanaokaa kule hawakuona hiyo fursa, sababu huku nyumbani ni one big player.
Yes. Yeah. Mm.
So nilivyoanza kuileta nyumbani, everyone started liking it. And then that's when I saw that it's doable, so long as you're bringing home. But naleta ile ya darasani, naleta, naleta, naleta.
Yeah.
They liked it. Then nikaenda kutafuta sehemu ya kujifunza. Naenda kila Jumamosi, I work for free, I learn kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 8.
Mm.
Naingia jikoni, Muitaliano akanifundisha the passion side. Then from there nilivyorudi, alikuwa ananiambia you can make ice cream out of anything. Don't worry about these formulas.
Mm.
Zile sasa nilizosoma Reading, because it was science.
Yeah. Yes.
Kwa nimesoma science ya milk.
Yeah.
So akaniambia achana na science ya milk, because you now know the science in milk.
Mm.
Leave it.
Yeah.
Just bring the passion to the kitchen. Don't do it so scientifically.
Mm.
Ndo akaanza kunionyesha sasa, unachanganya hichi, unachanganya kile. Wewe alafu when you unachanganya, fanya vile like you should like it and enjoy it. And then when you put it out there, you're sure someone else will like it. So that's how I got to making it from scratch. Kwa kila kitu nafanya from scratch, vile like how I was taught, then I added the Tanzanian way. Ndio maana inaitwa Nelwa's Gelato.
Mm.
The gelato part is the Italian part, Nelwa's part is the Tanzanian part.
Yeah. Mm.
Yeah, so Nelwa's is another word for ice cream in Tanzania.
Nelwa.
Nelwa's, yeah. I just invented that.
Kutoka kwenye jina lako. Okay.
If you want to say ice cream, homemade good ice cream in Tanzania, you say the word Nelwa.
Yeah. Call it Nelwa. Nelwa.
Yeah.
Wow.
I invented that.
Nelwa's Gelato.
Yeah.
Gelato nini?
It's an Italian way of making fresh ice cream.
Uh-huh.
Meaning kwamba ukienda Italy, ice cream wanaojulikana wanayo ni gelato.
Mm. Okay.
Na ingredients ni fresh. Yani kwa wao ukisema unakula labda strawberry, the flavor is not industrial manufactured.
Mm.
It is fresh strawberry.
Mm.
Yeah, so that's the Italian way of making ice cream.
Okay.
Yeah, so well, they're the foodies of the world. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, yeah.
Yeah. Okay, so Mercy, umekuja, umerudi kutoka huko Uingereza na degree yako ya marketing, lakini pia una hiyo skill.
Uingereza.
Jina la Nelwa's Gelato lilianzia kule kule, si ndio? Soka lilianzia nyumbani.
Nyumbani, yeah.
Okay, ilikujaje?
Nilikuwa najaribu kufikiria what nitaleta, nitafanyaje iwe na representation ya Tanzania, but iwe representation ya mimi as an individual.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
So since jina langu la katikati halijulikani, then that's how I said it should be called Nelwa's.
Mm. Okay.
So I called my brother that nimefupisha sababu ni Nenelwa.
Lakini ulilifupisha. Yeah.
Kigogo wanatamka Nenelwa.
Nenelwa.
Ehe.
Okay.
So I called my brother nikamuuliza nikifupisha neno Nelwa's inabadilisha maana or anything. Maana unaweza kufupisha kitu ukakuta ukaharibu.
Yeah, karibu. Mm.
Wakaulizana, akasema no, it's okay.
Okay.
Then I started calling it Nelwa's Gelato.
Mm-hmm.
So it has that thing of a central Tanzania thing, and then also it's gelato.
Yeah.
Like I like fresh ice cream. That's the only way, because it's a type of ice cream.
Mm-hmm. So inatamkwa gelato, sio gelato.
Yeah. Mm-mm.
Gelato.
Gelato.
Okay.
Like kwa kishua zaidi gelato.
Fahamu hiyo. Sisi tulikuwa tunakosea. Gelato. Ah, gelato. Sawa sawa. Yeah, I like that one.
Yeah.
Okay. Ice cream za kwanza ulianzaje? Ulianza na flavor gani?
Obviously unaanza na vanilla.
Uh-huh. Kwa nini vanilla?
And hata ukijifunza somo la kwanza linaanza na vanilla.
Mm. Mm.
It's the most complicated yet very simple.
Mm.
Kwa sababu to getting the balanced flavor right, ukikosea inaweza ikataste kama sabuni.
Imagine unakula ice cream ina taste kama very soft.
Ina maana umeona Ina maana umezidisha nani?
Eh.
Umezidisha flavor.
Yeah.
Na ukipunguza sana unasikia shombo ya maziwa sana.
Mm.
Kwa it's like the balance. When you get vanilla right, then you can move to another level.
Mm. Okay.
Like kipimo cha mtengeneza ice cream kiko kwenye vanilla.
Mm.
Yeah, huku kwingine it's easy.
Oh.
Cause ukisha add other flavor, vanilla dies, si ndio?
Oh.
Cause when you add Chocolate to the mix, the flavor of vanilla is no longer there, so it's fine.
Ndio iko hivyo. Yeah. Oh. Okay.
So you don't taste you don't know the balance. But there's always the struggle is to balance between harufu ya maziwa na flavor ya vanilla na kabla haijawa sabuni.
Okay. Unafanyaje? I mean, una kipimo fulani?
Unaonja, kuna kipimo lakini unaonja.
Aha.
Yeah, like kuonja ni lazima, it's everyday duty kuonja.
Yeah.
So
Ni bahati. Ni privilege kwako.
yes, that's quality assurance.
So vanilla na naona una types nyingi sana.
Then vanilla, then kahawa, then ikaja strawberry, vanilla, strawberry, chocolate, the main ones.
Okay.
And then ikaja kahawa, and then ikaja kuweza kuanza kujaribu kuchanganya na alcohol kidogo, rum raisin, Baileys, things like that. And then nikana jaribu kuweka na karanga, because inabidi uwe na variety, uwe na karanga, matunda na spices. Well, but vanilla is a spice as well, so you do those three.
Okay.
So nilianza na vanilla kabisa kabisa, alafu nikaanzaga nikatengeneza korosho. Nitengeneza korosho just like two times, nimeacha, sijatengeneza tena korosho.
Okay.
And then nikaanza kuendelea na hizi flavor nyingine sasa, like chocolate, then nikaanza kufanya lavender kwa order sasa. Kwa you place an order, maybe una specific, kama labda nataka kutengenezea parachichi, natengeneza. Kama nataka nitengeneze labda ya order nyingine nilipata awkward Jack Daniels and Coke.
Awkward.
Mtu anataka order ya Jack Daniels and Coke. That was like, okay, sawa. Then I had to balance that, the Jack Daniels to taste.
Wewe mwenyewe utumia akili yako upate unachokitaka.
Ehe.
Haukuelekezi?
Ah, and unapewa tu order.
Okay.
Order nyingine napata curry, make curry, like yellow curry, Indian curry, curry, Indian curry, curry powder kinda.
Kare nini? Okay.
Mchuzi, unajua ile mchuzi? Ehe. Kiungo cha kwenye mchuzi.
Eh.
Yeah, that type of ice cream.
Aha. Yeah.
The easy ones like chocolate with pili pili and then kulfi and then white chocolate, those were okay. Like in some orders you're like, oh, okay. Mwingine analetea lavender, wengine wana machef wa big hotels wanakuja na recipe, labda wanakuja na some ingredient, anaambia nitengenezee hii kwa wageni wangu. Anakuja labda na some majani ya chai yanatoka Japan, inaitwa matcha green tea.
Yeah.
And then mwingine anakuja na lavender yake, mwingine anakuja na special pilipili yake. So I'm like the secret weapon to the chefs here.
Uh-huh.
Yeah, because mwingine anajua kabisa labda ana wageni wana specific needs, labda wageni wake 10, akwambia sasa nitengenezea ice cream ya hivi na hivi na hivi, nataka uweke hivi hivi hivi, then I make.
Yeah.
So like maybe kuna time nilitengeneza ya almond milk, but vanilla, but using almond milk. And then I make that, and then strawberry using almond milk, and then chocolate using almond milk to specific guests. Like I think my strength also ya kujaribu kuja from the chefs, like the chefs of the top 5 hotels in the city. They really like, they teach you. Hawakutreat kama tu supplier, vendor, na anaongea na wewe, anakuambia jaribu hichi, jaribu hichi, jaribu kile.
Yeah.
And that's how I came to make lots of variety.
Okay.
Like coconut, it's only specific for one hotel. I make only coconut for them. Yeah. Well, wabongo wapendi sana coconut. Sijui kwa nini, every time I try, no one goes, "Hey, coconut." Nah.
Yeah.
Hawaivutii sana. I guess maybe when you think nazi and then tui la nazi, that's it.
Yeah.
You don't see its excitement.
Yeah.
Yeah.
So kwanza kwa maelezo unaonipa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaijua hiyo fani yako kutengeneza ice cream.
Yeah. Yeah.
Yaani ni mbaya wewe kabisa.
Mm-hmm.
Then kingine ni kwamba kumbe wateja wako si tu wale kama sisi familia na nini, kuna hotels kabisa ambazo zina order na ni order za kutosha kabisa.
Uh-uh. Yeah. Yeah, wanaoda wana ziko kwenye menu zao.
Okay.
So I'm part of their menu.
Aha.
Ehe.
Na hiyo ni kila siku nitakuwa kudeliver ama ni weekly au weekly?
Weekly. Yeah, weekly.
Lakini mzigo havi.
Kwa kiasi chake wangeoda zaidi.
Natamani ingekuwa zaidi. Okay.
Yeah, lakini mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Unajua with time, the more you stay consistent on the journey, the more anakuamini, the more anaona okay, una capacity ya kuhandle more.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hongera sana kwa packaging na branding ya Nelwa's Gelato.
Hey, whoop whoop.
Unaona? Yeah. Nabidi niseme kama wenzetu.
Ai.
Packaging yake, branding, like picha nzuri, page ya Instagram ya Nelwa's inapendeza and it's very beautiful.
Yes, yeah. Took me a minute kufika hapo.
Yes, yani kwanza ilikuwa ni rahisi kwa mazingira uliyokuta nyumbani, kwa maana ya hiyo branding na Packaging kwa ice cream zako?
Yeah. Mm-hmm. Mm. No. Hii packaging ilianza miaka 3 nyuma.
Okay.
Hii ya lita 1.
Yeah.
Hey, unaposti hamna mtu ananunua. Unaposti hamna mtu yani hata hamna mtu anaangalia.
Okay.
I'm like, okay, what, how? Yani unajaribu. Basi nikaa nikajua kabisa na yani naanza hii phase ya packaging.
Yeah.
Nikaa nimenunua vikopo naweka. Nilivyoona hata watu hawaagizi, nikaa tu, yani ukija nyumbani unakuta imewekwa kwenye kopo, I give you take away. Like, yeah, just take, hamna mtu ananunua. Sasa this Christmas, yani I was like, okay, this is God's divine intervention himself. Mtu tu kaoda tu, Mercy niletee vikopo 4. Nataka niletee lita 4, vikopo 4. Nikachukua, nikaweka kwenye nani, kwenye sado. Hata ilikuwa haina branding.
Yeah.
Haina branding kabisa, ina tu zile lebo za big deliveries.
Okay.
Nikaweka kwenye nini, nikasema ngoja nipige picha ni posti. That's the week before Christmas. Yo, after I posted, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka.
Huh?
That's how it happened. And then from there, nikaona, wait, let me work on the packaging. Then I called this art guy. Yuko kishua, yani he's so simple, so humble guy. Ana maneno mengi, ana bla bla nyingi. Akaja nikaambia mpima kopo, tengeneza branding. Nataka iwe this way. I want you to, I looked in the images of other brands that I admire and I like, make it come together to a picture ya Nelwa's.
Yeah. Okay.
Akatengeneza ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapatia. And I was like, put that. Ndio ikawa lebo ya kopo. Hey, siku hiyo sasa Christmas tumetengeneza, freezer imejaa. Unajua my eyes went wow.
Yeah.
So normally nikienda supermarket, toka nimerudi, like that's 9 years ago, nikiingia supermarket nikifungua hivi freezer, nasema one day yes, na mimi nitakuwepo.
Yeah, na wewe utakuwa pale.
So kila nikifunguaga ma freezer yale ya ice cream, one day yes nitakuwepo.
Yeah.
Kila siku yani nikienda supermarket all the time nachungulia one day yes, mimi natosha pale, natosha pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ile Christmas tulivyopanga vikopo, my eyes went, it's happening, it's happening.
Yeah.
I'm going to be in supermarkets, like I said. But then it took me a minute to get there, and I've appreciated the journey.
Yeah.
So branding ikaja, then nikaanza kuposti. So when you just put ile kopo just the way it is, it's beautiful.
Yeah.
Then people started liking it, and here we are.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikienda kwenye baadhi ya supermarkets hapa bado it's a process.
Bado hatujafika sasa. It's a process. It's a process.
Yeah.
It's a process.
Na hutaki kurush. Na hala ikusumbue.
Hapana.
Yeah.
Because I've been doing this 7 years now.
Okay.
I've had my fair share of ups and downs. So, and taratibu, taratibu.
Okay.
Huu mchezo hautaki haraka.
Na hutaki hasira.
Yeah. Hautaki hasira.
Yeah.
Yeah. Because you have to manage your cash flows, eh?
Yes.
Yeah. Before you do all these things, you cash flow kwanza.
Yeah.
Yeah, we need a lot more people kuongelea business management ya cash flow na business management in our community. Watu wasio wanafanya. Unajua wewe kutoka umeanza, watu wangapi wameanza wameacha?
Wengi sana.
Exactly.
Wengi mno. Yeah.
Yeah, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo tunakosea huko njiani. Kwa hiyo sisi ambao tunaendelea, sio kwamba tunajua sana, ni kwamba tu tumefuta majasho, tumejifuta vumbi, nasema tuendelee.
Yes. No. Yeah. Na tumeamua tutafia hapa hapa.
Nimejifunza.
Vyovyote itakavyokuwa. Hatuachi wala nini. Yeah.
Yeah, lazima tuendelee.
Yes.
Yeah, so these are the few courageous ones ambao tumeamua, okay, nimepigwa na mawe na nini na blood, sweat, everything, but I've learned from my mistakes, tunaendelea.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Sio kwamba we are perfect.
Yeah, you're very right.
Yeah. Yeah.
Then kwa jinsi ambavyo Nelwa's Gelato imefikia, ni rahisi sana kwa mtu mwenye mahela yake bilionea kusema I want to be part of it. Hawajatokea watu wa aina hiyo ambao wanataka waingie kuwekeza ubia na ni nini?
I won't say per se, per se. Wanatokea wanasema afu wanapotea.
Yes. Oh, yeah.
Wanasema wanapotea. So in the process nilichojifunza, endelea kujenga, endelea kujenga, endelea kujenga the brand, endelea kujenga presence, endelea kukua, endelea, just get to a point where Nelwa's Gelato becomes an emotion.
Yes. Yeah.
Like mtu anaongea Nelwa's Gelato inakuwa feeling.
Yeah. Kabisa. Yes.
But ni process. Kutaka overnight success inakuwaga imekuja hidden something.
Ni ngumu. Yeah.
So I'm okay with the process.
Yes.
Yeah, wakija nishapitia hizo fake investors, nimeshapitia wengi.
Okay. Yeah. Ah.
Yeah, ndio maana Sina haraka. Akija the real one, you get the first call.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow. Well, kuna siku Mercy pamoja na no, Caro Ndosi aliandika ujumbe alafu Mercy uka comment pale.
Oh, yeah.
Yeah, ilikuwa inahusiana na jinsi ambavyo ujasiriamali unavyokuhitaji wewe uwepo kwenye kazi yenyewe, kwenye huo mradi unaofanya. Sio kwamba unamkabidhi mtu afanye alafu wewe unakuwa ni kupiga tu simu kuulizia hesabu zako na nini. Kwa kupitia Nelwa's Gelato umejifunza nini umuhimu wa mjasiriamali founder mwenyewe kuwa involved, kuwepo 100% kwenye hicho anachokifanya?
So mimi nafanya hii kazi full time.
Yeah.
Nikiamka asubuhi mpaka jioni, ndo kula, ndo hospitali, ndo nini nini.
Mm. Yeah.
So I give it my all. So when the business in a rhythm,
Mm.
I've noticed kwamba business inakuwa ina rhythm, ina mapigo ya moyo yake, na wewe ndo umecarry ile rhythm.
Uh-huh. Mm.
Ukiwa haupo, ile rhythm haipo.
Mm.
Yeah, that heartbeat haipo.
Mm.
Like it's your, yani yani being your presence ina yani hata wateja wanakuja.
Mm. Yeah, okay.
Unajua watu wanapokuja kununua, kufanya biashara na wewe, hawaji kwa sababu you're the best or anything. They're coming to buy your story.
Mm.
It's your story, it's what you present to them, that's what they buy.
Okay.
Sasa if you walk into a business alafu unakuta tu ni mfanyakazi ambao hana hiyo story yako, you won't get represented. You understand?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. So I meet people ambaye labda yuko fully employed, alafu anataka kuanza biashara.
Mm.
Well, I tell them point blank, Charlie, one has to give.
Mm. Yeah.
Huwezi ukatumikia miungu miwili. One has to give. Na kama this is your passion, entrepreneurship sio rahisi.
Yeah.
Sio rahisi, yani sio rahisi, but the early the better.
Mm.
Sio ukaje ukaache kazi when you are 40 ndo unataka kuanza, itakuwa ngumu.
Mm-hmm.
Utafanya lakini itakuwa ngumu. Alafu mapito where when you're 40 and when you are 25 are different. You can handle these challenges differently.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu when you're 40, failure is magnified. Yani you see, yani the end of the world. Yes, wow. But when you're 25, you easily jump up, keep going, keep going, keep going.
Eh.
Sasa kama una ndoto na unajua kabisa unataka kuifanya, huwezi ukaifanya sehemu mbili.
Mm.
Huwezi. Yani huwezi. Huwezi ukafanya biashara kwa simu.
Mm-hmm.
Huwezi. Kwa sababu this market itself, you unajua.
Mm.
Kufanya biashara kwa simu, utaibiwa.
Yeah, kweli.
Yani watakuibia hadi chumvi.
Utapigwa balaa.
Bala. So you see all the people that I've surrounded with, kina Open Kitchen, kina Saraki, they do it full time.
Mm. Yes.
Asubuhi tunaingia kazini, jioni. It's my work. And but then also that's how you utaishi maisha ya ukweli. I feel like kwa artist au entrepreneur unaishi maisha. You live, you get to live your heartbeat. Kila siku mapigo yako ya moyo yanaenda pap because you have to think.
Yeah.
You have to, because unakaa asubuhi, simu haijaita, hamna mtu ametoa order wala nini. You have to think. And then hapa sijui unadaiwa, hapa unatakiwa kulipa hapa. That's living. That's like, it's exciting. Like it's not, you just, I feel like that the challenge of having a lively day, because sometimes the days zikiisha, you don't know hii siku imeishaje.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Kama bahati tu.
Kama bahati.
Yeah.
But because it's very lively, because hapa hodi nimekuja kudai, hodi nimekuja kudai, hodi.
Yeah.
Oh God. And then by the end of the day you get something. It's like, I feel it's exciting.
Yeah. Mm-hmm.
But then if it's not your path, kuwa entrepreneur, do whatever you're doing full time, give it all.
Mm.
So unafanya hichi, unafanya kile, unafanya hichi, unafanya kile. You're tricking your soul, and your soul cannot keep up. Do one thing, do it well.
Yeah. Yeah.
Like, be the best at what you do.
Yeah.
Like, you have to give it everything you got. Like, if you ask me what Nelwa's has cost me, everything.
Mm. Everything.
When I say everything, I gave it everything I have and more.
Mm. Na ndio maana Nelwa's zinazidi kwenda. Na of course baada ya miaka si mingapi huko utaona Nelwa's Gelato mpaka huko kwa Italia wenyewe.
Yes. Umeona, eh?
Yeah.
Yeah. I say, like, by the time I get to my 10th year, We'll get somewhere.
Yeah.
We'll be somewhere.
All the best. All the best.
Yeah.
Kuna challenge nyingi sana tumeongea off mic kabla hatujaanza kufanya kipindi. Lakini pamoja na hizo challenge naona kwamba uliendelea na unaendelea kupambana. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kuhakikisha kwamba Nelwa's Gelato inazidi kuwa kubwa pamoja na misukosuko unayopitia?
Nitasema ni ndoto. I always say the dream.
Yeah.
Or to be it better, the vision. Si, yani kile ambacho kipo huko sijakifikia.
Okay.
So chochote nachokipitia then nakiona ni mapito ili nifike napoenda. So I haven't reached to that vision I have, not yet.
Yeah. Okay.
So because of that, I have to keep going. And it's my passion. Like, what else will I do?
Hamna kingine, huoni kingine kufanya. Urudi kwenye furniture, huendi popote.
I've come too far. I've come too far. Kwanza, I've come, nimemaliza ile 3-year milestone.
Yeah. Yeah.
Nikamaliza the 5-year milestone, because those are the years you say ukipita kama mjasiriamali unakuwa you are ready to go.
Yeah, yeah. Yeah.
Then now I'm heading, now I'm working towards my, nataka nifike hiyo miaka 10 nione what, but then sasa I'm more like, let me give it more, let me work harder more, let me do more, let me think more, let me give it more effort.
Okay.
I've changed a lot internally of how I'm doing business as well.
Yeah.
Nime evaluate a lot of my processes and everything. Kwa hiyo sijafika, yani bado bado sana.
Okay.
Yeah, so I keep going.
Yeah.
And nimeshakubali kwamba challenges are part of the journey. So ni kupambana nazo na kudeal nazo na kuendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna watu wengi, vijana wengi ambao wanakuangalia ama wanaiangalia Nelwa's Gelato kama mfano wa kwamba biashara hiyo ya ice cream na imefanikiwa na wanaona vitu vinavyokwenda, na wao wameanzisha hizo biashara na vitu kama hivyo.
Wapo. Yeah,
Ungependa kuambia maneno gani ya kuwapa moyo at least waweze kufika kwenye hiyo stage uliofikia, ambayo wewe of course bado unaona kama haujafikia kwenye your potential?
Nitaambia hivi. First, get kwa angalia business ambazo zimefanikiwa nje ya Tanzania.
Yeah.
Yeah? The big brands ambayo ile brand ku franchise ni around maybe 200,000 or 500,000 USD. Yeah? Chukua ile brand, jimodel against it, then learn. Usijenge biashara yako ya ice cream kuwa tu kibanda cha ice cream. Ijenge na brand.
Okay.
Katika my research nilichojifunza, kinachobeba biashara ya ice cream, kwamba kutengeneza ice cream is not that complicated, ni kama kupika, but your branding, the power of the brand and your story is what makes you go, makes you grow.
Yeah.
So build your brand, use your social media platform to talk about your brand. Yani, be everything about branding.
Okay.
I am sitting here because of Nelwa's Gelato, not because of Mercy Kitomari, sindio?
Yes. Yeah.
So it's something that I've built and it has its own identity, and I'm protecting it and I'm putting everything I have to keep it growing and everything. So build your brand and make sure your brand has equity value to you. Yeah.
Okay. Wow. Bila shaka mmemsikia wajasiriamali wengine ambao mko katika mwelekeo huu ambao Mercy yupo au Nelwa's Gelato, jina la kampuni yake.
Yeah.
Mercy, mimi nashukuru sana leo tumepata muda huu wa kuzungumza mawili matatu.
Asante.
Hopefully next time tutakuja, tutatest, tutajua process nzima ya kutengeneza walau kitu ambacho ni vanilla.
Aha. Mnakuja site. Yep.
Nitapenda kujua vanilla, maana umesema ni yenyewe kidogo ikosea madawa unatengenezea boko inakuwa na harufu kama ya sabuni.
Ah. Sabuni, yes.
I will love to see the process. Bila shaka hiyo ni next time.
Karibu.
Kwa leo nashukuru sana na kila laheri.
Karibu. Thank you. Thank you very much.
Sawa, wewe pia asante kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya na Mercy Kitomari. Peji yake ya Instagram ni rahisi kabisa, Nelwa's Gelato, au sio? Haina mbwembwe, haina underscore, haina nini.
Na.
Nelwa's Gelato.
Gelato.
Hiyo gelato inaandikwa gelato, unaona?
Ehe.
Lakini kwa Trump kule wanaita gelato. Au sio? Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi hadi next time. Kwa